Wallahi, moja ya vitu ambavyo vimefanyika nyumbani kwangu mimi, unajua hizi kazi za dua tunazofanya watu wanaamua kutujaribu. Mara kadhaa watu wameshanifuata mimi kunijaribu hapa kituoni, na Allah shahidi. Kuna siku nilikaa pale ofisini niko na mama Ismaili. Wakati niko pale akaja mama mmoja. Salamu alaikum dokta. Wa alaikum salam. Dokta, mimi kuna watu wananiloga, wananifuatafuata, si hivi na hivi. Sasa unajua mi Sulle. Mi nani? Sulle. Usinitazame hivyo unavyofikiria. Nikabadilika, unajua eh? Nilibadilika na Allah shahidi. Hata mke wangu aliniona nimebadilika. Nilimwambia toka. Unakuja kunijaribu mimi? Yaani wewe mwenyewe mchawi alafu unakuja kunijaribu mimi? Toka, toka, toka ofisini kwangu, nitakufanyia kitu Mungu atajua. Toka. Akatoka. Wallahi billahi tallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hiki ninachokwambia tukio limetokea ofisi ile pale. Yaani kuna mtu anafika mahala anavyoona tunasoma hizi dua, anafika mahala anaona ngoja nikamjaribu na huyo mfanyaji wa dua. Mashehe, ndugu zangu, si tuna wazee hawa wanatufanyia dua, hawatuachi bure. Utakufa bure. Acha ushirikina, unakusaidia nini? Sasa kuna watu wakaona waje nyumbani kwangu, si tukatumia haya mafuta kumwaga. Tena waliomwaga ni Rama na Omari. Rama na Omari hawa watoto wangu ndio nilimwambia mwageni. Wakachukua maji wakamwaga kwenye kuta kwa ndani ya nyumba. Mimi naishi kwenye nyumba ina fence, walilala hamdu, nimepanga nyumba ina fence, nyumba nzima. Wakamwaga kwa ndani kote. Ile nyumba, wakati tunaendelea na dua hapa, Mama Mariamu atakuwa shahidi. Kuna wakati alikuwa anapigwa mambo, yani unasikia kishindo kama watu wamepiga bomu au imevunjika nini? Imevunjika, labda mtu kapiga bomu kwenye ukuta. Boom! Mpaka tu wanaulizana watoto wangu kuna nini? Sasa mimi nikawaacha kwanza. Mama Mariamu ananiambia, mume wangu unajua usiku kuna makelele yanapiga. Mimi nikajiuliza, kwani hapa Tabora kuna mahali wanavunja mawe? Lakini tangu tumemwaga mafuta walilal hamdu, hakuna hajawahi kusikika hata sisimizi anapiga kelele kwa kwato zake. Mwenyezi Mungu ameyapa hidaya. Ni kitu kidogo, lakini mafuta yale yanadua, ndio siri kubwa. Pamoja na uthamani na ubora wa mti, lakini yale mafuta yana nini? Yana dua, yanasomewa aya za Mwenyezi Mungu, dua za kinga, hizbu, zile dua zote za kinga zinapigwa mle. Sura za kinga zinapigwa mle. Ina maana ukiwa na yale mafuta unakinga kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Acha kwenda kupanda matarasimu kwenye nyumba yako. Unaweka chupa na mfumo mmoja ameweka mti unaota, jini huyo atakusumbua. Kinga bora mafuta yana aya za Qur'ani. Kwa hiyo niwahakikishie, ukimwaga haya yatatokea. Sasa mwanangu Ismaili saa 6 kasoro mimi namaliza kipindi, wako nje na mwenzake wanacheza kwa sababu ya taataa zile, wanasubiri baba yao nirudi, wanaona nje kule miguu inatembea, miguu inatembea nje ya geti. Inatembea. Sasa wanaona watu wako busy kama wawili na miguu wanataka kutembea. Ismaili mtundu, Abdul Malik mtundu zaidi. Wakafungua geti, wakiangalia nje hakuna mtu. Wakifunga geti wakiingia ndani wanaona kuna watu wanatembea kule nje. Lakini ile tembea yao kama wanalazimisha kuingia ndani, hapa ingiliki. Sasa nimeongeza kingine, njoni mjaribu. Watakukuta pale pale. Simbishi, wallahi njoo. Allah anakinga. Ukimtegemea Allah hakuna chochote kinachokusibu. We jiulize, si tunafanya mimi tangu naanza kazi ya dini mwaka wa 30 huu. Mangapi mimi nasema ya kuwakera watu? Mangapi nafanya ya kuwanusuru watu ambao tayari washakuwa laini ya kufa? Kwa idhini ya Allah wanapona. Nao wafanyia vile wenye watu wao wanachukia, lakini bado nabaki kwa sababu na msaada wa Mwenyezi Mungu, ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Na kusihi na wewe ndugu yangu, amini ulinzi wa Mwenyezi Mungu.
Mafuta haya kayatumie nyumbani. Nyumbani kuna vitu vinaruka, mchanga unamwagika, kuna makelele, kuna kadha wa kadha. Nyumba mara watu kama wameingia, mara unasikia kama watu wanatembea. Chukua mafuta haya chupa zako tatu, zitumie siku tatu mfululizo, kumwaga nje na kupigia deki nyumba nzima, usiku mara moja tu. Wallahi biidhnillah, nakupa garantii, wachawi wataiona nyumba yako tofauti, hawataingia kwa idhini ya Allah. Na kama yuko ndani utamshughulisha, ataomba likizo kwa muda, hata kama mkeo, hata kama mumeo, hata kama mama yako, ataaga kwanza aende kwa ndugu yako. Si nilikwambieni hapa kuna mama anatoka Nzega? Si nilikwambieni? Akawaona mtoto wake wa kwanza na mama yake mzazi wamepanda fisi, wanataka kuingia hapa Ingiliki.
Nzega kwenyewe umetujaribu kwenye nywele.
Nzega si wametujaribu bwana. Hoteli tuliotaka kufikia Mwamba alikuta nywele vyumba vitano, nywele za maana katika kila kitanda. Sasa sisi nywele zimejaa kila kitanda. Sisi kabla ya kuingia kwenye nyumba tuliamua tuichukue nyumba nzima. Usiku wake tukafanya maamuzi, tukasema tuchukue maji kwanza yatiwe kwenye dawa, tukamwagie vyumba vote asubuhi ile wakati watu wametoka wapangaji, ili usiku tukapange. Usiku sasa mashehe wanakwenda kulala, kila chumba kitandani kuna nywele za kutosha, yani nywele kama mtu kakatwa wigi limejaa kwenye nywele, vyumba vinne kama sio vitano, nywele kila chumba. Ambia hii nyumba walikuwa wamepanga kuja kutumaliza, hatulali. Shehe akasema shehe silali hapa. Shehe Mungi akasema hapa shehe silali. Tukalazimika kubadilisha guest kwa sababu walikuwa wanajua guest gani tunafikia. Wachawi shikamoo sana. Lakini wote haya tunanusurika kwa sababu ya la ilaha illa Allah.
In tansurullaha yansur.
In tansurullaha yansurukum. Mkimnusuru Allah, Allah anakunusuruni. Unadhani yale yaliyowekwa pale tungelala watoto wangu inge